Umeshtuka, unajikuta hospitali. Pembeni unaona watu wawili huwajui. Kila ukivuta kumbukumbu hakuna unachokumbuka. Ukaambiwa unaitwa Peter, uliletwa pale hospitali ukiwa mahututi na aliyekuleta hakurudi tena tangu alipokuacha. Wamefuatilia taarifa zako, kitu pekee wanachojua wewe ni raia wa nchi moja Afrika ambaye umeingia nchini humo bila kufuata taratibu miaka 10 iliyopita. Hakuna kingine chochote wanachokifahamu kuhusu wewe. Wakakwambia kwa hiyo utasain hapa, na sasa hivi baada ya kusain utapelekwa moja kwa moja airport, kisha utarudishwa nchini kwenu. Kila unavyohangaika kukumbuka, hakuna chochote unachokikumbuka. Madaktari wakakwambia hutoweza tena kukumbuka. Ukaanza kuwaza maisha yataenda kuwa vipi huko nchini kwenu bila kujua mtu yeyote na bila kujua chochote kuhusu wewe. Basi ukapewa dola 2000, kisha ukasafirishwa ukarudishwa nchini kwenu. Ile unashuka airport ukajisikia kujisaidia haja ndogo, ukaingia chooni kuvua nguo, unashtuka kujiona una jinsia ya kike.